Na jana tulikuwa hapa tukizungumza kuhusu vijana, lakini leo tena nakuja kuzungumza bado ni vijana, na unajikita ukijua kwamba leo ni ile siku ya vijana duniani. Lakini kabla ya kwenda kwenye mada yetu na kutambulisha mgeni wangu, nikukumbushe tu kwamba tarehe 7 tarehe 8 nilikuwa hapa na viongozi kutoka Mabwepande. Nilikuwa na Mheshimiwa Diwani Susan Masawe aliongozana hapa na kiongozi wa nyumba kumi kumi kwa maana Baba Rosi, pia na wale ambao serikali za mitaa. Lengo kubwa ilikuwa ni kutoa kaulini yale ambayo yanaendelea katika maeneo hayo ambapo pande mauaji ambayo yanatokea kutokana na mapoli ambayo yako pale ambayo yamesababishwa na wale ambao hawataki kuendeleza mashamba yao ama viwanja vyao. Lakini sasa ninaye kwenye laini ya simu na lengo kubwa hapa ni kutupatia mwendelezo. Je, hali iko vipi huko Mabwepande na kutokana na kauli yake alitoa wamechukua hatua? Kwenye laini ya simu tunaye hapa Mheshimiwa Diwani Susan Masawe. Hello, habari asubuhi.
Salama, habari za asubuhi.
Salama kabisa, habari zitoka tuachane hapa mama.
Salama tu, nashukuru.
Na lengo kubwa la kuhitaji tuzungumze leo asubuhi ya leo ni kuambia Tanzania kwanza upatie up to date hali halisi iko vipi toka tulivyozungumza hapa na kutoa kauli kwamba Watanzania ambao wanamiliki viwanja vyao pale maeneo ya Mabwepande wachukue hatua ya kusafisha maeneo yale kwa sababu yalikuwa yanaleta maafa. Hali iko vipi mpaka hivi sasa?
Kwa kweli kwanza napenda niwashukuru Watanzania ambao wameweza kuitikia wito wa kuja kusafisha maeneo yao kwenye kata yangu ya Mabwepande. Kwa kweli tangu juzi tunaanza kuwapokea wamiliki wa maeneo, wameanza kusafisha maeneo yao vizuri na zoezi leo linaendelea kwa maeneo mengine, lakini bado wapo ambayo wale ambao bado hawajaitikia huo wito, bado mapori yao yapo na yanaendelea kutusababishia matatizo. Naweza kusema kwamba jana tulikuwa na tatizo kubwa sana kwenye kata ya Mabwepande.
Ndio.
Jana walijitokeza chatu watatu wakubwa wenye urefu unaokadiriwa kuwa karibu mita 5, wakubwa sana sana, ambao walitoka kwenye bwawa ambalo lipo kwenye eneo moja katika mtaa wangu. Walipotoka pale wakaingia kwenye msitu ulioko pembeni. Pembeni yake kuna wakina mama wanalima mboga mboga na wafugaji huwa wanapenda kupita maeneo hayo. Waliwazingira watoto wawili ambao walikuwa wakielekea njia kwenda dukani njia hiyo. Walivyowazingira wale watoto, katika kupiga kelele wale watoto waliweza kutoka wafugaji huko walikuwa wanachunga na kurusha jiwe zito kubwa katikati ya wale chatu, na wakaweza kukimbia kurudi katika yale maji. Kwa hiyo ni tukio lilikuwa ni la hatari sana. Tumebahatika kuwapata watu wa maliasili wa manispaa Kinondoni, walikuja jana jioni wakaona hali halisi pale na wakatuahidi kwamba wataenda kuongea na watu wa wizara ili waweze kuwapatia silaha waje kuwaangamiza chatu hao. Lakini mi naomba niwaombe sana watu wa wizara watoe ushirikiano mkubwa kwa halmashauri ya manispaa ya Kinondoni ili hawa chatu waweze kuangamiza, kwa sababu kuna wakina mama nao wako jirani na hiyo bwawa wanalima mboga mboga zao pale. Kwa hiyo sasa hivi hali imekuwa ni mbaya, wakina mama wanaogopa kupita kwenda kumwagilia mboga zao, watoto kupita barabarani eneo lile imekuwa ni hatari sana, wanaogopa kwa kweli. Kata ya Mabwepande hali imekuwa ni mbaya, mapori yanatusababishia matatizo makubwa, wanyama wakali, tunashindana na wanyama sasa hivi na tunagombana na wahalifu wakubwa ambao wanaua watu.
Pole sana kwa hayo na napatia hongera kwa wale ambao wameweza kujitokeza na kuwaokoa hao watoto ambao watakiwa wadhurike na hao chatu. Lakini naomba tuambie kwa ukubwa wa maeneo ambayo ni mapori, ni maeneo ukubwa upi ambao umefanyiwa usafi na ukubwa gani umebakia? Nataka kujua kwa size.
Mpaka sasa hivi katika kitabu za mitaa mitano, mitaa yote mitano, mtaa wa Mbopo wamejitokeza wenye maeneo watu watatu, ambao kuna mmoja anamiliki eka kama 70, kuna mwingine anamiliki eka 30, nao wameanza kujitokeza. Lakini kwenye mtaa wa Mji Mpya kuna mtu anaweka naye kama 60, ameanza kujitokeza tangu juzi, ameweka vijana wanaendelea kufyeka eneo lao, na vijana kwa kweli wengine wengi wameshukuru kwamba wameweza kupata ajira ya kufyeka mapori ya watu kwa sababu wanalipwa, wanajipatia kipato. Na kuna mtaa wa Bunjubi, kuna eneo wameanza kufyeka kuanzia jana na leo wanaendelea.
Aha, kauli yako ulitoa wito uliopatia siku za kutekeleza zoezi hilo, lakini zinaelekea ukingoni. Mikakati ipi mikakati iko vipi katika kutekeleza kauli yako?
Mikakati inaendelea sasa hivi. Mabalozi wa shina, wajumbe wa serikali na wenye viti tayari na kamati zao wameshaunda, na wao wanaendelea na mchakato wa kuendelea kuhakiki hayo mapori, na ikifika tarehe 15 tuna kikao maalum cha kata na viongozi wote Ili tuandike ile ripoti tupeleke nakala kwa mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya. Basi zoezi la kugawa eneo kwa taasisi za dini, tutawagaia taasisi za dini waweze kujenga nyumba zao za ibada. Tutawagaia vijana waweze kufyeka, kusafisha hayo maeneo, waweze kufanya viwanja vya michezo. Lakini vile vile tutawagaia na kuna shule kama Mji Mpya haina kiwanja cha michezo, walijengewa shule lakini hawakuwa na kiwanja cha michezo. Basi kiwanja kilichopo jirani sisi tutakitoa kwa shule, tutawagaia watu wa namna hiyo.
Haya, mimi nikushukuru kuongea nawe asubuhi ya leo katika watu ambao unasema utagaiwa, umesahau kuniambia na wewe kila utagaiwa kipande kimoja na mimi
Karibu sana Mabwepande.
Haya, nikushukuru sana na bila kusahau Tanzania wanafuatia kipindi na wamepata taarifa mpya. Asante sana.
Asante, nakushukuru sana.
Okay, asante mpenzi mtazamaji, hiyo ni sauti yake Susan Masawe, diwani wa kata ya Mabwepande, akipatia hali halisi kwa huko, na kama alivyozungumza kwamba tarehe 15 ni deadline, baada ya hapo utekelezaji unaanza. Haya, nikualike sasa katika mada yetu asubuhi ya leo, mpenzi msikilizaji, mtazamaji, tunazungumzia ni siku ya vijana duniani, na mada yetu tunazungumza, je, wamepewa kipaumbele? Hapa tunazungumza akina nani? Hapa tunazungumza serikali, hapa jamii inayozunguka vijana, namna gani wamewapatia kipaumbele hawa vijana. Mgeni wangu siku ya leo si mwingine ni Fahmi Masawili, yeye ni kijana mchambuzi, mwana siasa mkereketwa. Karibu sana Fahmi.
Asante ndugu yangu.
Mada yetu umesikia, nini maoni yako, mtazamo wako? Mpenzi mtazamaji, kumbuka utakuwa sehemu ya kipindi hiki, utapiga simu na kutuma ujumbe mfupi. Anza sasa kutafuta line ya simu na pata nafasi, utakuwa unazungumza na mgeni wangu akizungumza. Karibu.
Asante. Nishukuru kwa kunipa nafasi, lakini pia zaidi tumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetupa afya ya kuweza kukutana leo.
Ndio.
Na sasa kukutana kwa ajili ya kuzungumza katika siku ya vijana duniani. Siku ya vijana duniani ni siku ambayo inaadhimishwa kwa ajili ya kumbuka na kujadili masuala ambayo yanahusu vijana dunia nzima. Lakini pia kwa upande wetu sisi Tanzania tuliamua kuihamisha siku hii. Na inawezekana haina shamra shamra kama sikukuu nyingine, pamoja kwamba vijana ndo wengi katika nchi yetu. Na vijana tunasema ndo engine ya taifa, kwa maana katika uzalishaji, katika uza, pamoja na population kwa kubwa ya vijana katika nchi yetu. Lakini huoni shamra shamra zile ambazo zinapambwa kama zile siku nyingine, siku za wanawake, siku za nini, siku za maji, siku za nini, zinatengwa bajeti na shamra shamra kibao. Ni kwa sababu siku ya vijana kwa upande wa Tanzania iliamua kuhamishwa kutoka tarehe 12 mwezi wa 8 kwenda tarehe 14 mwezi wa 10, ikaunganishwa na kilele cha maadhimisho ya Mwenge, ikaunganishwa na siku ya kuadhimisha kifo cha baba wa taifa Mwalimu Nyerere. Kwa hiyo tarehe 14 mwezi wa 10 ndio Tanzania sisi tuliamua kuihamisha siku hiyo kuelekea kuadhimisha siku ya vijana. Lakini duniani tarehe 12 mwezi wa 8 ndio siku ya vijana duniani. Sasa katika kuelekea kuadhimisha siku ya vijana duniani, kwanza kijana ni nani? Lazima tujue, kwa maana kijana duniani kote imeshindwa kutafsirika kijana ni nani, kwa maana kila nchi au kila eneo limekuwa na tafsiri tofauti kuhusu kijana. Ukienda kwa mfano hizi nchi za Umoja wa Mataifa, umemtambua kijana kwa umri wa kuanzia miaka 15 mpaka 24. Na ukiangalia hata sera yetu ya mwaka 96 ilikuwa nayo imeadapt au imekubaliana na mtazamo wa Umoja wa Mataifa unamtambua kijana kuanzia miaka 15 mpaka 24. Kwa hiyo ukiangalia sera yetu ya taifa ya vijana ya mwaka 96 ilikuwa inamtambua hivyo. Lakini ukienda kwenye hizi nchi jumuiya za madola, Commonwealth, wao wamemtambua kijana kuanzia miaka 16 mpaka 29 hapa katikati. Na wenzetu Uganda nadhani wameadapt au wamekubaliana na mtizamo huu wa nchi za Jumuiya ya Madola, miaka 16 mpaka 29 ndio kijana. Lakini ukienda kwenye nchi kwa mfano kama Malaysia, kijana yeye nchi inamtambua kuanzia miaka 15 mpaka 40. Huyu ni kijana kwa upande wa Malaysia. Kwa hiyo unaona kwamba mkanganyiko upo kwa maana ya kumtambua kijana kwa kutumia umri. Lakini ukija Tanzania sisi tumekubaliana baada ya mabadiliko ya sera mwaka 2007 kutoka 96 tumemtambua kijana kwa umri wa miaka 15 mpaka 35. Kwa hiyo utaona kuna tafsiri tofauti tofauti kwa kutumia umri kumtambua kijana. Kwa hiyo mazingira na maeneo husika yanatumika katika kumtambua kijana. Sasa kijana huyu ambaye leo tunaadhimisha siku ya kijana duniani, Vijana tunasema ndo kundi kubwa ambalo linatoka kwenye umri wa utoto kuelekea kwenye umri wa utu uzima, lakini wanapitia kwenye kipindi cha kati hiki. Kwa hiyo vijana hawa na wengine kipindi hiki hata cha miaka 18, 15 hii kuelekea mpaka 20 na kitu, wakawa wanakiita foolish age. Kwa maana ni kipindi ambacho wao wazungu kwa Kiswahili ni kiiteje foolish age, kwa maana hawa vijana ni kipindi ambacho wanapita kwenye mabadiliko makubwa ya kutoka kwenye utoto kwenda kwenye utu uzima. Kwa hiyo wanakumbana na changamoto kubwa za mabadiliko ya kijamii, mabadiliko ya kiuchumi na mabadiliko ya kijamii ambazo zinawafesi kutokana na dunia nzima na utandawazi ulivyo. Kwa hiyo vijana wakawa wanakumbwa katika kuadhimisha, wanakumbwa na changamoto kubwa. Baada ya watu kufikiria, hasa baada ya vita kuu ya dunia, watu wakafikiria sasa waanzishe hata vyombo vya kuwalea, kwa maana kuwatengeneza hawa, kuandaa kuwa watu wazima, kwa sababu wanatoka kwenye mikono ya kina mama, wana malezi. Ushafikia miaka 18, 15, mlezi anasema sasa huyu unaingia kwenye kipindi cha kuandalia kuwa mtu mzima. Sasa kipindi hicho ambacho tunasema ni foolish age au kipindi cha kati kuelekea utu uzima, kuwa na maamuzi sasa, wakawa wanatengenezewa vyombo vya kuweza kuandaa, kwa maana kuwalea. Tunasikia mabaraza ya taifa ya vijana. Mabaraza ya taifa ya vijana yalianza, japo sisi hapa tumepitisha sheria mwaka jana, mwaka juzi wakati tunapitisha kwenye mwaka jana mwishoni. Mabaraza ya taifa ya vijana yalianza baada ya vita pili ya dunia. Yalianzia kwa mfano, nchi ya kwanza ilikuwa ni nchi ya Switzerland mwaka 1933. Ni nchi ya kwanza kuanzisha, kwa maana waanzisha vyombo vile vya mabaraza kwa ajili ya kuandaa vijana, kuwalea vijana, lakini vijana kuwa na uwakilishi kwenye vyombo vya maamuzi, vijana kuwa linked na serikali. Kwa mwaka 1963 nchi ya kwanza Switzerland ikaandaa baraza la vijana. Nchi ya pili kuandaa baraza la vijana ilikuwa nchi ya Sweden mwaka 1948. Cha tatu kuandaa baraza la vijana ilikuwa ni nchi ya German mwaka 1949. Na nchi ya nne kuandaa baraza la vijana ilikuwa ni nchi ya Ireland mwaka 1967, na nchi ya tano ilikuwa ni nchi ya Belgium mwaka 1970. Kwa hiyo hizo ndio nchi tano ambazo mpaka nyingine zikaendelea zikafuata mpaka leo hii. Kwa hiyo ni miaka 80 na kitu tangu vimeanzishwa vyombo maalum kwa ajili ya kuandaa vijana, kuwatengeneza vijana, vijana wakutane wajadiliane mambo yao, vijana wanawakilisha serikalini kwa ajili ya kuzungumza changamoto, lakini pia na malezi ya kuandaa kwa viongozi katika mataifa yao. Kwa hiyo utaona kwamba vipo vyombo maalum hapa kwetu. Baada ya kuanzisha sheria tayari tunazo kanuni, na sasa hivi kinachosubiriwa ni kuzinduliwa rasmi. Kwa hiyo tayari tuna sheria baraza vijana, tunayo kanuni ambayo imepatikana mwaka huu mwanzoni, ambao kwa kiasi kikubwa nimeshiriki katika kutoa mchango wangu kwa upatikanaji wa baraza hii kwa upande wa serikali. Sasa tunazungumzia vijana ambao pia wanakumbwa na changamoto kubwa, na ambapo madai yetu na kiu chetu ni kuhakikisha na kuhitaji baraza hili lije kuweza kushughulikia changamoto ambazo zinawakabili vijana. Cross-cutting issues ambazo hii vijana ukiwazungumza hawa ambao tunazungumza kundi kubwa, huwezi kuzungumza mambo mengi kama vijana hawa hatutawaangalia katika changamoto ambazo wanakumbana nazo katika uchumi, katika kijamii na katika kisiasa.
Ndio.
Kiuchumi tutazungumza ili cross-cutting issues au swala mtambuko, tutazungumza masuala ya ajira. Hii ndio swala kubwa kijana ambayo anaamka anawaza. Hiyo ni changamoto kuelekea siku ya vijana, katika siku ya vijana duniani utazungumza kiuchumi, wanakumbana na tatizo hili. Aidha walioko makazini, makazi haya kwa maana ya viwandani, wanahitaji uangalizi wa chombo cha kuangalia zile ajira zao, kwa maana mikataba. Umesikia wengi wanalia wanafanya kazi bila mikataba, lakini umesikia wengi wanalia wanalipwa kima cha chini ambacho hakitoshelezi mahitaji ya sasa. Lakini wengine wanasema bana, kutokana sio wanasema ndio ilivyo, hawana ajira, wamekaa vijiweni. Wengine sio wengine wanasema ni kwa maana hali halisi hivyo, swala la mfumo wa kuweza kuhakikisha uhalali wa ajira yao unakuwa salama vipi. Tunao maafisa, tuna wizara ambayo inahusika na hawa vijana, lakini namna ambavyo hawa maafisa wanashughulika na masuala ya vijana, kwa maana maeneo ya kazini, ukienda asilimia kubwa vijana wanafanya kazi kwenye mahoteli, vijana wanafanya kazi kwenye mabaa, vijana wanafanya kazi kwenye security group, vijana wanafanya kazi viwandani, asilimia 80 hawana mikataba. Kwa maana wanakosa fursa nyingine za kuweza kuwa registered, kwa maana kuunganisha kwenye hifadhi ya jamii kama haki zao. Kwa maana usipokuwa na mkataba wewe unakosa baadhi ya fursa, unakosa haki. Sasa tunayo wizara ambayo inahusika na hiyo.
Lakini imekuwa ni wizara ambayo na taarifa zilizopo kwamba maafisa hao wakienda kuwatembelea kwa mfano, pamoja kwamba ni chache, maafisa wamejaa hapa Dar es Salaam peke yake kwenye wizara, kule kwenye viwanda ambako vijana wanaramika hawafiki, na wakifika wanafikia ofisini, wanapewa bahasha. Wakishatoka bahasha, yani afisa huyu kutoka wizarani akienda kuangalia labda kwenye kiwanda, safari ya ghafla, akifika anakaribisha kwanza na bosi ofisini, wanaongea, wanajua wanavyojua. Akitoka pale anaambia bana, nimetoka pale, nasalimia jamani, mnaendeleaje? Anarudi wizarani, kumbe kapokelewa katika mlango wa nyuma. Kwa hiyo utaona vijana katika kazi, vijana wanatumia nguvu nyingi, lakini katika vijana hawa kuna vijana ambao wamesoma, kuna vijana ambao hawakusoma. Kwa hiyo kwenye ishu ya ajira wanalo tatizo kubwa, lakini pia tumelalamika katika ajira. Tunayo sera ya ajira kwa mfano hapa ambayo inazungumza, umesikia mkanganyiko mkubwa kwamba kuna ajira ambazo zinakuja zinachukuliwa za ndani, zinachukuliwa na wageni. Kwenye sera ya ajira ya mwaka 2008 imezungumza lengo la kuwepo kwa watu hawa, kwa maana tunatambua hapa, sera inazungumza japo imeandikwa Kiingereza kwamba nchi inatambua mchango wa wageni, foreign workers, katika kutoa taaluma yao na ujuzi katika kufanya kazi, lakini kwa kazi ambazo haziwezi kufanywa na watu wa ndani. Sasa vijana wapo ambao wana ujuzi, lakini kuna kazi ukienda migodi ya madini ile, umesikia juzi kuna wageni wengi wanafichwa huko, magodown mengi, kuna Wachina, kuna Wahindi. Kwa hiyo hizi ni changamoto ambazo nasema kuelekea za kiuchumi ambazo lazima ziwe addressed, lazima zizungumzwe, na kama tunaelekea kwenye chombo cha baraza la vijana, nadhani hii wizara ambayo iko centered hapa Dar es Salaam, wakati kuna vijana wako Mtwara, wako Bukoba kule, wako Songea kule, wanahitaji chombo ambacho kimesambaa nchi nzima, ili ishu kama hizi za mikataba, ishu za mshahara, ishu za kufukuzwa bila malipo, wafanyakazi wa ndani hao wanapewa mimba, wanafukuzwa na mabosi. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vya kiuchumi ambavyo vinahusiana na vijana. Lakini kwenye ishu ya kijamii tutazungumza masuala ya elimu. Elimu ambayo ya kumwandaa kijana ataweza kumudu katika mazingira ya ushindani, mazingira ya utandawazi, soko la ajira na soko la utandawazi, globalization. Sasa mazingira kwa maana kijamii, mnamwandaaje? Anakuja kwenye mabadiliko ambapo utamaduni umemfunza hivi, wazazi wamemfunza hivi, lakini namna ambavyo dunia inakuja kumpokea, hii dunia ikimpokea, hana chombo hapa cha kuweza kumlea, kumwambia bana, unatakiwa uvae hivi, unatakiwa uishi hivi. Sasa yale mazingira yanazungumza kijamii, kuna madawa ya kulevya, kuna mimba za utotoni, mtazungumza kupata mimba, kuna magonjwa kwa maana ukimwi. Sasa mambo, kuna masuala ya elimu, kuna mambo manne kwenye masuala ya kijamii. Elimu ya kumwandaa yeye kuweza kushindana katika soko la ajira, katika mazingira yanayomzunguka dunia hii ya utandawazi. Lakini kuna masuala ya madawa ya kulevya. Anakuja hapa ndo ametoka nyumbani, anakutana na magenge haya, anaanza naye, anaona kuvuta bangi, kuvuta sigara, kuvuta kubeli ndo njia mojawapo rahisi ya kumfanya akawa kijana wa kisasa. Lakini huyu kwa maana anaiga, amemwona Rihanna anavaa sketi hivi, alikuwa anavaa sketi nzuri, anavaa nguo nzuri, anavaa mlegezo, anaanza kuvaa vimini, matokeo yake anajiingiza kwenye mahusiano wakati umri wake bado ni mdogo. Matokeo yake, madhara yake, wanapata ukimwi vijana wadogo kuanzia miaka 20 ambao ndio nguvu kubwa ya taifa ya uzalishaji. Wanafika miaka 40 tunapoteza vijana wengi ambao wangeweza kusaidia taifa hili. Lakini pia tunazungumza kwa maana mabadiliko haya ambayo ni ya kijamii ambayo tunazungumza ya kuhusu hizi nizungumza culture, western cultures. Sisi hao vijana ambao ndio wanaibuka wanazipokeaje? Kwa maana wanakuwa affected. Sisi tuna utamaduni wetu wa kuvaa, kijana vaa mlegezo, unamuona kabisa hayupo katika ile hali ya ujana. Kwa hiyo ni madhara ambayo lazima yawe addressed, lazima zungumzwe, lazima apate chombo cha kuwalea hawa vijana ili wasiweze kuwa wasiathirike na madhara ya kijamii katika soko la utandawazi ambao ni globalization, tunasema ni dunia imekuwa ni kama kijiji. Sasa tunayo tatizo pia swala la kisiasa. Nimezungumza masuala ya kiuchumi, swala la kijamii, lakini tunayo swala la kisiasa, political career. Sasa katika swala la kisiasa, vijana wanatamani kuwa viongozi, watamani kuongoza, wana haja ya kuongoza, wana utashi wa kuongoza, wana nguvu ya kuongoza. Lakini vijana lazima walelewe kuwa viongozi. Japo sema kwamba kuna viongozi wa kuzaliwa, kuna viongozi wa kutengenezwa, lakini kwa mfumo wetu tulionayo, viongozi wengi tulionao ni wa kutengenezwa, kwa maana anaandaliwa kwa kupewa misingi ya uongozi. Kama ilivyokuwa zamani, tulikuwa na youth wing, lakini tulikuwa na vyuo hivi ambavyo vilikuwa vinawaandaa hawa viongozi. Unaona wazee wetu hawa wamelelewa kwenye vyama, wamepewa misingi ya uongozi, ndio unaona kiongozi anakuwa na sifa za kiongozi. Leo huyu nampata diwani, lakini ukimwangalia diwani huyu para iko kwenye baa amelewa. Diwani huyu alivyovaa haeleweki kama ni diwani, hatoi picha ile ya uongozi. Kwa hiyo tunahitaji vyombo ambavyo vitaweza kuwalea.
Soma kwenye sera hii ya vijana mwaka 2007, serikali pamoja kwamba tuko kwenye harakati ya sheria ya baraza la vijana inakubali kwamba hakuna chombo rasmi cha kuandaa vijana kuwa viongozi. Matokeo yake ni vijana wanatoka tu vijiweni wanakuwa viongozi. Lakini vijana hao unawaona wachache waliopata nafasi ya kuongoza, kwa maana kwa wilaya, kwenye vyama vya siasa, kwenye makampuni, wengine wamekuwa mamea kwa muda mfupi juzi hapa baada ya uchaguzi. Unaona kweli wale wachache wana nia kabisa na hali ya kuongoza. Kwa hiyo kama vijana ndio wengi katika nchi yetu na katika dunia na Afrika Mashariki, wakitrainiwa wakapewa misingi ya uongozi, wanaweza kalipeleka vizuri taifa letu.